Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatatu, ambapo tunakuletea taarifa kutoka nchini Uganda, na pia hii leo kwenye taarifa zetu tutakuwa tunaangazia masuala ya watoto ama masuala ya watoto pamoja na ufisadi katika kaunti. Je, unaelewa jinsi ambavyo fedha zako zinavyotumiwa na kaunti? Hii leo tutakuwa tunaangazia kaunti ya Kisumu, lakini kabla haya yote, polisi nchini Uganda wamesema kuwa mwanahabari wa KTN News Joy Doreen Biira ambaye alikuwa amezuiliwa ataachiliwa baada ya kupata dhamana. Joy alikamatwa pamoja na mfalme wa Rwenzururu magharibi mwa Uganda baada ya makabiliano kuzuka kati ya maafisa wa polisi na wapiganaji. Taarifa zinasema kuwa Joy amekuwa katika kituo cha polisi cha Kasese tangu alipokamatwa hapo jana. Msemaji wa polisi Felix Kaweesi amesema kuwa Joy alikamatwa baada ya kutuma picha za mapigano katika mitandao kinyume cha sheria.
She was arrested because I think she crossed the red lines. You know, in an operations, there are areas that are restricted, and the media was informed to keep away from those areas. I think she did not mind much about that.
Katika masuala ya siasa, Rais Uhuru Kenyatta yuko katika eneo la kati kuuza sera za Jubilee na kutafuta mbinu za kuweka chama hicho imara kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Uhuru amekuwa katika kaunti ya Nyeri na kuwataka wenyeji wa sehemu hiyo kuunga mkono juhudi za serikali ya Jubilee jinsi walivyompigia kura katika uchaguzi mkuu uliopita.
Hatujawahi kuwa na hospitali kubwa. Mnajua referral ile imekuwa huko, pesa yote imerudishwa kwa gavana hapa kule Nyeri kwa sababu hakuna referral upande hii yenu. So tukasema tunataka tuijenge na tukaweka pesa ndio tuanzishe hiyo hospitali. Mtu anasimama anasema pesa imeibiwa. Serikali, what he knows, ile anajua yeye mwenyewe ni njia ya kuharibu, ni njia ya kurudisha watu nyuma.
Kwingineko, naibu wa spika Joyce Laboso ambaye pia ni mbunge wa Sotik amewaonya wanasiasa wa upinzani dhidi ya kuingiza siasa katika mchakato wa kuwateua maafisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kadhalika amesema kuwa wafisadi katika serikali kuu na zile za kaunti wanastahili kuwajibika kisheria.
Watu walipigana, wakapigana kabisa, wakaenda kwa barabara, tukasema basi serikali ya Jubilee hatutaki watu waumie, tukasema basi wacha tutoe commissioners. Ama haikufanya hivyo. Sasa juzi tena tunasikia oh, wakati sasa wanasema hatutaki ati kwa secretariat ndio hawa ndio waendelee kutengeneza maneno ya tenda. Please, tunataka elections next year. Na tunataka elections next year, sio sisi wenye wanasema tunataka kupostpone election. So I want to really say, stop changing the goalpost, and it is the same serikali. It is the same people when during nusu mkate. Wenye walisema, tena ilikuwa Mheshimiwa Orengo nakumbuka vizuri. Walisema secretariat ndio waendelee na maneno ya tenda, sio kazi ya commissioner. Na sasa hivi wanasema hapana, ngojeni commissioners waingie ndio tenda ya ballot papers iweze kufanywa. So I want to really say, please allow Kenyans to work, allow, there is no malaika. We must trust our people.
Na mtazamaji, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
KTN News. Get the whole story.
Our future is in our youth, and our future is in our youth who have knowledge, who have skills, and who have competencies.
In all the areas. And on top of it, discipline, which has been lacking. And those are some of the characteristics we wanted to impact in our students.
You must always have a conversation with your conscience.
Senator Onesimus Kipchumba Murkomen.
Lazima wasipatiwe nafasi kuzunguka wakidanganya Wakenya ati sio mimi ni yule, ama ilikuwa mimi na yule.
How did he move from squatter to senator?
As a lawyer of highest repute.
This Tuesday, he is the person of interest only on Morning Express.
Mtazamaji, ni saa 12 na dakika 3 saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Zimepita dakika 2 baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Ni kipindi kinachokuelimisha.
Iko ile cholesterol tunaita HDL, high density lipoproteins.
Sisi tunaweza kuwa tunajilinda vizuri kwa kuchanja mifugo wetu na pengine upande ule mwingine hawachanji.
Unaweza juaje kwamba yule kuku ambaye umeuziwa ni wa kienyeji au ni yule wa kienyeji wa kisasa? Kukufahamisha.
Kwa miaka kama 23 tumekuwa tukifanya biashara na ukulima ya miraa bila kujua miraa haswa ni nini, hata kwa sheria yetu ya Kenya.
Na kukupa nafasi kukutana ana kwa ana, kujadiliana na kuwauliza maswali viongozi wako kuhusu masuala muhimu.
Kama kuna cartel, kama kuna ufisadi, mimi sitaki kuona hiyo story kwa TV.
Uongozi na masuala mengine ambayo yanakutatiza katika kaunti.
Hao Waisraeli wanafuga ng'ombe katika nchi ambayo ni jangwa na wanafanya mzuri sana.
Wakati wote ukumbuke, lazima ukunje magoti kidogo.
Na tunafanya chest compressions kutumia tunasema heel of the hand.
Kinachokutatiza tunakipa kipaumbele. Milima na mabonde tunavuka ili kukufikia wewe. Walijumuika hapa katika uwanja wa Turkana. Hii leo tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kericho. Ni kaunti ugatuzi ndio roho ya Wakenya na jukwaa la KTN ndio moyo wa Wakenya.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Sakata ya ubadhirifu ya mali ya umma imewaacha wengi wa Kenya na maswali mengi kuliko majibu. Washukiwa wakuu katika ufujaji wa fedha katika taasisi ya idara ya vijana ya NYS hajatambuliwa kikamilifu mbele ya Wakenya wanaotozwa ushuru. Je, ni nani aliyeliacha dau la mlipa kodi kuyumbayumba? Na je, fedha za NYS ziliibwa kivipi? Haya ni katika makala maalum hii leo mwendo wa saa 1, vitambi vya NYS na Hussein Mohamed. Tupate kionjo.
Na mimi nataka niwahakikishie tutawasaidia pamoja na youth group zingine ambazo zinataka kuwa formed.
Kibera hakuna kitu mzuri inaweza toka.
But in that slum grading, we did not have specifically what we were to do.
Juu walikuja tu na hiyo story ya fish na story ya choo.
No money had been lost.
As we nipped the activities in the bud.
So when you tell me somebody has stolen your password, it means you really gave out that password.
Vile ilikuja tu hivi corruption ikaanza, sisi ndio hawa tumerudi tu idling, wengine tunaibia watu, wengine ni mapickpocket.
Bruce, hizi ni bunduki zimejaa.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kuhusiana na abiria wengi waliolazimika kukita kambi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta leo asubuhi tangu jana baada ya ndege zao kucheleweshwa kufuatia kisa cha ndege moja kutua kwa dharura hapo jana katika njia ya kutatanisha. Abiria hao walielezea masikitiko yao kupitia mitandao ya kijamii wakisema kuwa mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege na kampuni ya KQ hayakuwa yanatoa taarifa zozote kuhusiana na kucheleweshwa kwa ndege hizo. Hivi sasa basi naungana na mwanahabari mwenzangu Caroline B ambaye amekuwa katika uwanja wa ndege wa JKIA. Asante sana kwa kuja kutueleza haswa, tukianza na wale wateja ama abiria ambao umeweza kuzungumza nao, wamesema nini kuhusiana na kucheleweshwa kwa ndege zao?
Cha kwanza ni kuwa walikuwa wanasema kuwa hawajapata taarifa yoyote kutoka kwenye mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege na ile kampuni ya KQ kama bado wataweza kusafiri pahali ambapo walikuwa wanaelekea. Lakini niliweza kuzungumza na mmoja wa maafisa kutoka shirika la KAA ambaye alisema kuwa walikuwa wanatatua suala hilo na kufikia leo asubuhi takriban nadhani ndege 51 zilikuwa zimeondoka tayari, lakini utapata kuwa suala hili liliweza kusababisha kulikuwa na msongamano wa watu katika uwanja wa JKIA, wengi wakisema kuwa hawatajua watafika walikokuwa wanaenda kivipi. Kwa hivyo mamlaka hiyo ilikuwa inasema watajaribu lolote lile kuhakikisha kuwa watu hawa wameweza kupata ndege mbadala.
Naam, na jinsi ulivyosema kuwa umeweza kuzungumza na maafisa katika uwanja wa ndege wa JKIA, labda unaweza kutueleza kama wametoa mikakati yote kuhusiana na hili. Ni jambo ambalo limetokea sasa na limeleta matatizo makubwa kwa usafiri kwa watu wengi. Je, kuna mambo ambayo wanaangalia kama kuweza kuwa na sehemu mbadala ya ndege kutua na kupaa wakati ambapo kuna jambo kama hili linatokea?
Labda tu niseme hii si mara ya kwanza ambapo tunaweza kupata kisa kama hichi. Nadhani ni mara ya pili. Takriban nadhani miezi 2 iliyopita tuliweza kushuhudia kisa kama hichi pia, na kutoka kwa maafisa wa mamlaka ya KQ na pia ile ya mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege walisema kuwa labda hapo baadaye wangezungumza na wanahabari ili waweze kutoa taarifa zaidi, na pia kuhusiana na unajua barabara mbadala ya ndege kutua, nadhani tu ni kitu ambacho tunaweza kungojea, manake ukiangalia mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo wale abiria walikuwa wanasema, walikuwa wanalalamika kuwa ikiwezekana, unajua tuweze kupata barabara ya pili ambapo ndege inaweza kutua na pia kuondoka.
Kupaa. Na kwa wale ambao umeweza kuongea nao abiria, je, wanahisi kuwa suala hili limetatiza maisha yao kivipi, haswa kwa wale ambao tuseme wako na biashara?
Wengi walikuwa wanasema kuwa wamechelewa kikazi, maanake ni suala ambalo unajua kama ulikuwa umejipanga kuwa unataka kuwa tuseme mji wa Eldoret mida ya saa 3, alafu unacheleweshwa, biashara yako pale inangoja, hela zimepotea, utapata kuwa ni suala sugu kabisa kwa wale wanabiashara na pia kwa wale abiria. Wamepoteza muda, wamepoteza hela na hawana uhakika kama ile mamlaka ya ndege na kampuni ya KQ itaweza kutoa njia mbadala ya wao kusafiri.
Naam, tukimalizia, labda unaweza kutueleza, je, walikuwa na mapendekezo yoyote ya jinsi ambavyo mamlaka ya ndege humu nchini inapaswa kuweza kama kuokoa hali katika jambo kama hili iwapo litatokea tena?
Walikuwa wamesema kuwa watajaribu tu lolote wawezalo, lakini unapoangazia mtandao wa kijamii pale ambapo watu walikuwa wanazungumza wakisema kuwa tunataka hili lifanyike, lile pia lifanyike, mamlaka ilisema kuwa watajaribu kufanya lolote lile kadri ya uwezo wao ili wahakikishe kuwa swala hii kama hilo halitatokea tena siku za usoni. Maanake nimekueleza hii si mara ya kwanza ambapo tunaona swala kama hili likitokea.
Naam.
Kwa hivyo ni kwa kampuni ya KQ na pia kwa ile KAA kuhakikisha kuwa swala kama hili halitokei tena.
Naam, asante sana Caroline B ambaye ni mwanahabari wetu, alikuwa katika kiwanja cha ama katika kiwanja cha ndege cha JKIA ambapo kumekuwa na abiria ambao wameshindwa kusafiri tangu jana wakati ambapo kulikuwa na ndege iliyotua katika hali ya dharura. Katika masuala mengine tukiwa tunarejelea suala la ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la kati kuuza sera za serikali ya Jubilee. Hivi sasa tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Chris Tairo ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Chris, hebu tueleze ziara hii kwa Rais Uhuru Kenyatta inamaanisha nini katika eneo ambalo mara nyingi watu wanahisi kuwa ni eneo ambalo wanapata uungwaji mkubwa wa mkono?
Asante sana Mashirima Kapombe. Ni kweli kabisa kama ulivyoashiria hapo awali ni kwamba ziara hii ya rais inawadia huku kukiwa na mihemko na vile vile pia malalamiko kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta ameisahau eneo la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba mara ya mwisho ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzuru eneo la Mlima Kenya ilikuwa mwezi wa Aprili, na kutoka siku hiyo basi imekuwa tu ni naibu wa rais ambaye amekuwa akimwakilisha katika kama kuna mikutano yoyote basi amekuwa akituma naibu wake Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo ziara hii ya leo inakuja wakati ambapo viongozi wenyewe wamekuwa kihisi na wamekuwa kimwambia kwamba wanahisi kwamba wametengwa. Iwapo basi kutaendelea hivi basi kulingana na wenyeji huenda basi wakasusia hata kupiga kura mwaka 2017. Kumbuka kwamba eneo hili la Mlima Kenya vile vile pia linaunga mkono sana chama cha Jubilee, na tangu chama cha Jubilee kiweze kuzinduliwa mwezi Septemba mwaka huu hatujaona kama kuna mkutano mkubwa vile vile ama kama kuna kampeni ambazo zimeweza kuendeshwa na Rais Uhuru Kenyatta katika eneo hilo la Mlima Kenya. Kwa hivyo ziara hii inawadia wakati ambapo pia tunaona viongozi katika kaunti mbalimbali, kwa mfano kaunti ya Murang'a tuliweza kuona kwamba gavana wa eneo hilo Mwangi wa Iria pamoja na mbunge Jamle Kamau ambaye anawania kiti cha ugavana mwaka ujao wameweza kugongana wenyeji pia ama wafuasi wao vile vile wameweza kutofautiana kimawazo, na tuliona kwamba Mwangi wa Iria hakuwa anataka mbunge wa Kigumo Jamle Kamau kuweza kuzindua ile mpango wake wa kuweza kuwania kiti cha ugavana iwapo isipokuwa wikendi tuliona kwamba aliweza kuendeleza shughuli hiyo, lakini tofauti hizi za viongozi basi kulingana na rais ambaye ameweza kuhutubia wenyeji katika eneo la Nyeri na kwa hivi sasa yuko katika eneo la Naro Moru, ameweza kuambia kwamba ni vyema wote wakuje pamoja na kuendesha ajenda moja ambao ni kuuza sera za chama cha Jubilee. Mashirima.
Naam, Chris, tueleze kidogo kuhusiana na hili swala la chama cha Jubilee na ule wasiwasi ambao umekuwepo haswa wakati wa kufanya kura ya mchujo. Wengi wanahisi kuwa kwa sababu kuna vyama vingi ambavyo vilivunjwa, kuna wale ambao huenda wakakosa nafasi, na yule ambaye atafaidika zaidi ni gavana wa Meru Peter Munya na chama cha PNU. Tueleze kidogo kama hili ni jambo ambalo limemfanya Rais Uhuru Kenyatta aweze kufanya kampeni katika eneo la kati wakati huu.
Kwa kweli hapo umegonga ndipo, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaongoza kampeni za Jubilee katika eneo hilo la Mlima Kenya, kumekuwa na hali ya ati-ati na wasiwasi kati ya watakaogombea viti mbalimbali, wakiweza kusema labda huenda katika shughuli ya mchujo haitakuwa ya uhuru na haki. Na tuliweza kuona kwamba wakati chama cha Jubilee kiliweza kutana katika eneo la Bomas, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuhakikishia wanachama wa Jubilee na wale vile vile wanapanga kuwania viti mbalimbali kwamba shughuli hiyo itaweza kufanywa na tume huru na mipaka, yani IEBC, ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ni ya haki na huru. Na hivyo rais ameweza kusisitiza hiyo hata kufikia sasa bado anaambia kwamba mtu yote asiweze kuona kama ni mkubwa kuliko yule mwingine, na kwamba tume ya IEBC ndio itakayoendesha shughuli Ya mchujo. Na kama ulivyosema ni kwamba iwapo basi shughuli hii haitaweza kuendeshwa vizuri ama wanaowania kiti hiki wataweza kuona kwamba labda kuna ukora fulani ambao utaweza kuchezwa, basi chama cha PNU ambacho kinaongozwa kwa hivi sasa na gavana wa Meru Peter Munya, basi huenda kikapata umaarufu zaidi katika eneo la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba chama hicho pamoja na chama cha NARC Kenya ambacho kinaongozwa na Martha Karua, hivyo ndivyo vyama ambavyo kwa kufikia sasa vimeweza kubaki na vitaweza kupata umaarufu iwapo viongozi wenyewe wataweza kuendelesha kampeni na iwapo chama cha Jubilee hakitaweza kuhakikishia wanaowania kiti ama viti mbalimbali kwamba shughuli ya mchujo itakuwa ya huru na haki. Mashirima.
Chris, tukimalizia, labda unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na haswa suala la ufisadi. Ni jambo ambalo limemwathiri kila mmoja licha ya eneo unalotoka ama eneo ambalo serikali inapata uungwaji mkono kwa kiasi kikubwa. Je, rais ataweza kuwashawishi wananchi wa eneo la kati kuwa kweli serikali ya Jubilee ina uwezo wa kupambana na ufisadi?
Kwa kweli kama ulivyosema ni kwamba swala la ufisadi katika nchi hii ama serikali ya Jubilee imekuwa donda sugu kwa serikali ya Jubilee, na rais vile vile wameandamana na naibu wake makamu wa rais, naibu wa rais William Ruto, na anaweza kueleza wenyeji wa Mlima Kenya kwamba naam, kuna shughuli ama kuna kesi za ufisadi ambazo zimeweza kuonekana katika serikali ya Jubilee, lakini wameweza kujitetea na kusema kwamba wamehakikisha kwamba wale mawaziri ambao walikuwa na dosari ama walikuwa wamehusika katika ufisadi hapa na pale, basi wameweza kuachishwa kazi na wengine wameweza kufikishwa mahakamani. Kwa hivyo ni kutetea tu akisema kwamba upande wao wamefanya vile iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa wale ambao wako ni wafisadi na ambao wanaendeleza kula pesa za umma. Na kulingana naye ni kwamba sasa njia ile ingine ni kupitia mahakama iweze kufanya shughuli yao na kuweza kukaza kamba kuhakikisha kwamba wale ambao ni wafisadi hatua imechukuliwa dhidi yao. Mashirima.
Naam, asante sana Chris Thairo hapo akiwa anatuelezea kuhusiana na maana ama kiini cha ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kunradhi, katika eneo la kati. Lakini tukisalia na masuala ya ufisadi katika kile ambacho kinakisiwa kuwa ni juhudi za asasi za serikali kupambana na ufisadi, aliyekuwa naibu mkurugenzi wa NYS Halakhe Waqo na aliyekuwa afisa katika Wizara ya Ugatuzi Adan Nur wamekanusha mashtaka yanayowakabili ya kutoa zabuni za NYS kinyume cha sheria walipokuwa afisini. Wawili hao wameachiliwa baada ya kufika mahakamani kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kwingineko, gavana wa Kilifi Amason Kingi alifika katika tume ya kupambana na ufisadi kueleza anayojua kuhusu tuhuma za ufisadi katika kaunti ya Kilifi. Naam, katika kile ambacho nilikuwa nimekuahidi katika mwanzo wa taarifa hizi kuhusiana na taarifa ambazo tutakuwa tunapeperusha hii leo kuanzia mwendo wa saa 1 kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti na ubadhirifu ambao umeweza kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali. Hii leo tunaanza na kaunti ya Kisumu, lakini kabla ya kukueleza baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kutajwa haswa katika matumizi mabaya ya fedha, hebu tupate kauli za wananchi wa Kisumu kuhusiana na jinsi shughuli za kaunti hiyo zinavyoendeleshwa na ama zinavyoendeshwa na Rashid Ronald.
Asante sana, niko katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu ili kuweza kuzungumza na jamaa hapa kuweza kufahamu kuhusu utendakazi wa serikali ya kaunti ya Kisumu. Pengine nitaanza na mmoja wao hapo. Karibu utuelezee, uanze kwa majina, utuelezee kuhusu maoni yako kuhusiana na utendakazi wa hii serikali ya Bwana Jack Ranguma hapa Kisumu.
Asante sana kwa majina, naitwa Jeremiah Odhiambo. Mimi ni mfanyikazi wa bodaboda.
Kusema ukweli, bwana gavana wetu Ranguma amejaribu sana kwa upande wa barabara. Kila popote tunaona barabara iko sawa, inroads pale Nyalenda, the whole county barabara iko sawa. Lakini chenye bado tumelegea kidogo ni upande wa hospitali. Hospitali tukienda tunakaa kwa laini sana, hakuna vile watu wanaenda wanapata matibabu kwa haraka sana.
Ufisadi imetuchangia juu kwa kaunti, tuseme kwa maofisi yao. Hakuna vile watoto wetu wanaweza pata kazi. Sasa wakubwa ndio wamenyemelea, sasa ufisadi imeenea. Kwa mfano, ukienda kutafuta kazi, watoto wamesoma, hawawezi pata kazi. Na hata soko yenye tunaweza kuuzia pahali hakuna.
Hii swala ufisadi sisi tunalaumu sana ma MCAs wetu. Wamekosa kujibika vilivyo vile wanaweza kukabiliana na ufisadi, sababu wanapea gavana kazi ngumu, sababu wanatishatisha gavana. Sasa ufisadi inaendelea sababu gavana anaogopa kuwa impeached.
Kwanza kabisa tunaweza pongeza Mheshimiwa Ranguma, gavana wetu, sana sana kwa upande wa security amejaribu sana. Kitambo Kisumu ilikuwa security ilikuwa mbaya sana. Sasa hii mataa unaona zinawaka kila mahali, hata barabara pia amejaribu. Sasa kwa upande wa ufisadi ingawaje hatujasikia sana kama kuna wizi inaendelea sana, lakini kama ingawaje hata tunafikiria mpiga firimbi kama analala, sababu hatujasikia firimbi tumepigiwa kwamba kuna pesa inapotea, lakini mpiga firimbi akipiga firimbi tutajua kwamba kuna, lakini kwa sasa hii tunaona kazi Jack Ranguma anafanya mzuri.
Asante sana kwa jina, naitwa Luko Chola, ni mkaji wa Kisumu. Kulingana na mambo ya ufisadi ambayo inafanyika hapa Kisumu, ila inasikika na vile unajua mambo ya ugatuzi nayo ilianza ni bado mtoto mchanga. So tunaomba gavana wetu afanye kama vile gavana wa Kwale County vile alivyofanya wa Kilifi. Akipata kama mwingine akona ufisadi, ili aondolee, akae kando kwanza, uchunguzi fanyike. Ikiwa sawa ndio basi arudie kwa kazi. Na hii mambo yetu Ranguma naye amefanya mambo za taa ziko zinawaka kila mahali, lakini kuna mambo mahali zingine taa bado zijafika. Tunaomba ajaribu ili taa ifike kila estate, ili ikiwe mchana usiku na mchana iwezi tofauti, itakuwa sawa mambo za kutembea. Thank you.
Naam, asante sana studio hapo Nairobi. Kama ulivyosikia, hayo ni baadhi tu ya wakazi wa jiji hili la Kisumu wakizungumzia kuhusu utendakazi wa serikali ya Jack Ranguma, na vile vile wamegusia swala la ufisadi na kurejesha moja kwa moja hadi hapo studio Nairobi. Asante.
Naam, asante sana Rashid Ronald. Tukisalia katika kaunti ya Kisumu ambapo gavana ni Jack Ranguma, naibu gavana ni Ruth Odinga, seneta wa kaunti hiyo ni Profesa Anyang' Nyong'o. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko kuhusiana na matumizi katika kaunti hiyo, kama mojawapo ya jambo ambalo limezua maswali kutoka kwa mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kisumu ni kuhusiana na wafanyikazi bandia, pesa ambazo zinasemekana kutumika kuwalipa baadhi ya wafanyikazi bandia kama 25 hivi ni shilingi milioni zaidi ya milioni 2.3, ambapo kulikuwa na wafanyikazi 25 ambao hawakupokea mishahara yao kama ilivyotengewa katika bajeti ya kaunti hiyo. Katika swala hilo hilo la wafanyikazi bandia, kuna wafanyikazi 46 ambao wamekuwa wakipokea mshahara licha ya kuwa wamehitimu umri wa kustaafu. Katika swala hilo hilo la wafanyikazi bandia kumekuwa na malipo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa spika wa bunge la kaunti ya Kisumu shilingi 26,000 kila mwezi, ambayo imeweza kutoa jumla ya shilingi zaidi ya 400,000, jambo ambalo lilikuwa limekatazwa na tume inayosimamia mshahara nchini SRC katika barua rasmi iliyotoa mwaka wa 2003 mwezi Novemba, lakini inaonekana kuwa kaunti ya Kisumu ilikaidi amri hiyo ya SRC na kuendelea kumlipa spika wa bunge la kaunti ya Kisumu marupurupu hayo. Pia kumekuwa na maafisa 12 wa kaunti ambao wamekuwa wakipokea marupurupu na mishahara kwa mambo ambayo hayastahili, na Jumla ya pesa ambazo zimetumiwa kwa hilo ni zaidi ya milioni 13. Tukisonga mbele katika suala lingine kuhusiana na malipo kwa kazi ambazo hazikubainika, naomba kama tunaweza kupata maelezo hayo hapa, marupurupu ya ziada ambayo yalikuwa yanalipwa kwa baadhi ya maafisa. Sawa, tuweze kuangalia malipo kwa kazi ambazo hazikukamilishwa. Kuna hili la nyumba ya naibu gavana wa kaunti hiyo ambapo contractor aliweza kulipwa shilingi milioni 3 na zaidi kuweza kutekeleza kazi hiyo, lakini kazi hiyo haikuweza kukamilishwa. Pia kumekuwa na swala la mikebe ya taka ambapo swala hilo liliweza kutengewa zaidi ya shilingi milioni 2. Hata hivyo hakujaweza kuonekana kama ama jinsi ambavyo tenda hiyo ilivyotolewa, hakuja kuwa na maelezo kamili kuhusiana na suala hilo, jinsi ambavyo kampuni iliyopewa kazi hiyo ilivyotekeleza majukumu yake. Tukisonga mbele katika suala lingine ambalo kazi yake haikukamilishwa japo malipo yalitolewa na kaunti ya Kisumu ni taa kwenye barabara ya Makasembo. Swala hili liliweza kugharimu shilingi milioni 4 na zaidi, na katika swala hilo yule ambaye alikuwa amepewa kazi hiyo ama contractor ukipenda aliweza kutaja kuwa kazi hii iliweza kufanywa katika barabara ya Ring Road ambayo hakuna barua rasmi inayoonyesha kuwa kazi ambayo ilikuwa inapaswa kufanywa Makasembo iliweza kugeuzwa na kuwa katika barabara ya Ring Road katika eneo hilo. Pia kuna ujenzi wa wadi wa kituo cha afya cha Lumumba. Wodi hiyo ambayo ilikuwa inatarajiwa kukamilishwa katika muda wa wiki 6 kuanzia mwaka wa 2014 mwezi Julai tarehe 2 hadi Agosti mwaka wa 2014. Swala hilo bado halijafanyika, iwapo naam limefanyika lakini halikumalizika, kunradhi, kuwa hadi sasa huyo contractor ambaye alipewa kazi hiyo hajaweza kumaliza kazi hiyo licha ya kuwa malipo kamili ya zaidi ya shilingi milioni 6 iliweza kutolewa kwa kampuni ambayo ilipokea kandarasi hiyo. Ujenzi huo umefika hadi nusu, wakati ambapo ujenzi umefanywa lakini hakuja kuwa na mambo kama ya plastering na madirisha kuwekwa na milango katika wadi hiyo. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya kazi ambazo zilitolewa kwa mtu fulani ambaye hakukamilisha kazi hiyo, lakini malipo kamili yaliweza kutolewa na kaunti ya Kisumu. Tukisonga mbele kwa marupurupu ya ziada, kaunti ya Kisumu iliweza kuwalipa maafisa 13. Nadhani ilikuwa inafaa kuwa maafisa 12, hapo kuna kosa kidogo kuhusiana na wale ambao walilipwa kwa kaunti bila idhini ya SRC na bodi ya huduma za kaunti. Hili ni swala ambalo mhasibu mkuu wa serikali ameweza kuuliza kuhusiana na ni kwa nini ndio ni maafisa 13 sio 12 kama nilivyosema, ambao walilipwa marupurupu bila idhini ya SRC, na jinsi malipo haya yalivyotolewa ni jambo ambalo haliwezi kuelezwa kwa kaunti. Na katika swala la mwisho ni kuhusiana na malipo ambayo yalifanywa maradufu katika kaunti ya Kisumu. Kuna yale mambo ambayo kaunti ilitarajiwa kufanya, kama mojawapo ni kutoa malipo kwa baraza la magavana. Ile idadi ya fedha ambayo ilitolewa na kaunti ya Kisumu ilikuwa zaidi ya milioni 11, lakini ilistahili kutolewa milioni 7.9. Sasa zile pesa za ziada kati ya hizo mbili ilikuwa ni milioni 3.7, jambo ambalo mhasibu mkuu wa serikali anajaribu kupata majibu kuhusiana na ni kwa nini kama baraza la magavana lilikuwa linatarajia milioni 7 na kwa nini Kisumu ilitoa milioni 11 na zaidi. Katika jambo lingine ni kuhusiana na malipo ya ukarabati wa barabara ya Forems Lolwe. Katika hili ile kazi ambayo ilistahili kufanyika ilikuwa inastahili kugharimu 700,000 na zaidi. Hata hivyo zile fedha ambazo kaunti ya Kisumu iliweza kutoa ni zaidi ya milioni 2. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tumeweza kufafanua kuhusiana na jinsi fedha za kaunti katika kaunti ya Kisumu zilivyotumika, jambo ambalo limeweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali. Kuna mengi zaidi ambayo hatujaweza kuyataja, ambayo bila shaka tutaweza kuyapata katika taarifa zetu za baadaye tukiendelea kupata majibu kuhusiana na jinsi fedha zinavyotumika katika kaunti ya Kisumu.
Naam, kwingineko mtazamaji, katika taarifa nyingine kuhusiana na, kama unaweza kunieleza, tunafanya taarifa. Naam, tukiwa tunasalia na taarifa kuhusiana na haki za watoto, ni kongamano linalofanyika hapa Nairobi, huku wanaharakati wa masuala ya watoto wakialikwa kutoa kauli zao. Miongoni mwao ni jaji wa mahakama ya rufaa Bi Martha Koome. Tunaungana na mwanahabari Mark Namaswa akiwa eneo hilo ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na kongamano hilo.
Naam, Mashirima, ni kongamano ambalo limeandaliwa na shirika la Terre des Hommes kutoka nchi ya Netherlands na limeweka pamoja wanaharakati wa kushughulikia maswala ya haki za watoto pamoja na wanasheria na pia wanahabari ambao wamealikwa hapa. Na jukumu lao kuu hapa tuseme kwa wanahabari ni kuangazia maswala ya haki za watoto na pia swala la dhuluma dhidi ya watoto. Na tukiangalia idadi ambazo tumepewa kuhusu watoto ambao wanapitia dhuluma za njia moja au nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki ni kwamba takriban watoto milioni 15 wanapitia dhuluma kwa njia moja au nyingine, zikiwemo kufanyishwa kazi wakiwa na umri wa chini wa miaka 18, wengine wakipitishwa kwenye dhuluma za kimapenzi na wengine wakikosa namna ama wakinyimwa haki ya kuelekea shuleni. Mashirima.
Naam, Mark Namaswa, labda unaweza kutueleza kwa kifupi kama umeweza kuzungumza na jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome kuhusiana na haswa kesi ambazo zinafanyika kuhusiana na watoto ambao wamedhulumiwa. Tumeweza kushuhudia katika baadhi ya mahakama kama mahakama ya Nakuru ambapo waliweza kuzindua matumizi ya kamera ili kuwasaidia watoto kutoa ushahidi katika namna ambayo hawatahisi kuwa wanadhulumiwa na wale ambao waliweza kuwadhulumu. Je, ni jambo ambalo tunatarajia kuona katika mahakama zingine?
Naam, nimezungumza naye akinieleza kwamba mojawapo ya changamoto katika kushughulikia kesi zinazohusu dhuluma dhidi ya watoto ni ukosefu wa ushahidi, na kwa hivyo mikakati kama kuhusisha kamera katika kukusanya ushahidi dhidi ya wanaodhulumu watoto ni jambo la maana. Lakini pia amegusia suala la jukumu la vyombo vya habari. Amenieleza kwamba idadi kubwa ya watu ambao wamo korokoroni ama wamo kwenye magereza wakihusishwa na idadi kubwa yao wamekamatwa wakihusishwa na dhulma dhidi ya watoto, na anasema kwamba huenda vyombo vya habari kwa njia moja au nyingine vimekosa kuangazia visa kwa kina zaidi vya dhulma dhidi ya watoto na jinsi wanaotekeleza masuala hayo ama wanaodhulumu watoto wanaweza kupata adhabu. Na amesema kwamba vyombo vya habari vinafaa viangazie zaidi visa vya dhulma dhidi ya watoto kama njia mojawapo ya kuweza kuwaelimisha wananchi wote ili waweze kuepuka visa vya dhulma dhidi ya watoto. Mashirima.
Naam, asante sana Mark Namaswa hapo akiwa anatueleza kuhusiana na kongamano linaloendelea hapa jijini Nairobi kuhusiana na haki za watoto. Tutaweza kurejea na taarifa zaidi kuhusiana na watoto, lakini tutakuwa tunazungumzia haswa swala la ulezi wa watoto haswa kwa watu ambao hawajawazaa watoto hao, kama tunaweza kusema hivyo, ama kwa lugha ya Kimombo kama ungependa unaweza kuifahamu zaidi kama adoption. Hapo kesho itakuwa ni siku ambayo itakuwa inaadhimisha siku ya ulezi wa watoto ambao hawajatoka kwa wazazi kamili. Na ni swala ambalo tutakuwa tunazungumza na Bi Susan Mochache ambaye ni katibu katika idara ya maslahi ya jamii katika Wizara ya Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ajira na Maslahi ya Jamii. Endelea kuwa nasi.